Haya, wacha sasa tusonge kwa pembe tatu mraba zinazofanana. Haya, tuseme umechorewa kuna pembe tatu mraba hapa. Hii ni pembe tatu mraba. Hii ni pembe tatu mraba hapo na hapo. Haya, na wakati mwingine unaweza pata swali kama hii, uulizwe andika upande zinazolingana. Kwa hivyo tuseme hapa kuna x, y, x, z. Gani itaenda hapa? Ni upande gani itaenda upande huu? Kitu cha kwanza ni naangalia x, y. X, y ni kutoka hapa mpaka hapa. X, z hapa hadi hapa. Kwa hivyo hii inakaa hivi. Kuna upande gani? Kuna hii, kuna hii. Alafu kuna upande gani nyingine? Kuna hii hivi. X inaenda hapa, Y hapo, alafu Z. Kwa hivyo jibu hapa ni nini? Nimetoa pembe tatu mbili kwa hii nikaziweka hapa kando ili nione vile zinalingana. Na tangu utotoni nimeona hivyo, hiyo ndio njia rahisi ya kusuluhisha swali kama hii. Hapa tunajua basi Z, X, X ndio itaenda hapa, kwa sababu hii na hii zinalingana na hii na hii. Na ni muhimu kuelewa vitu kama hizi mapema, vitu kama hii mapema, ili kuna maswali mengi ya hii aina zitatokea sana sana, hata kwa mtihani ya kitaifa maswali kama hizi zitatokea. Haya, wacha tusonge mbele. Kuna hii hapa, kuna A, B, C, D. Hapa ndasema A, C, D, C iko na usawa na D, C juu ya B, C na A, C, A, D iko na usawa na A, D, A, B. Hii inamaanisha nini? Kuna A, C, A, C kutoka hapa mpaka hapa, D, C hapa mpaka hapa. Kwa hivyo hii inakaa hivi: A, C, A, C, alafu D, hii yote ikiwa pamoja, alafu D, C inakaa hivi, D, C, B. D, C, hii inalingana na hii kwa hizi. Fikiria hivi, ni kama kuna pembe tatu kadhaa hapa. Kuna hii, kuna hii pembe tatu kubwa, kuna hii kubwa, hii kubwa hii yote, na hii yote hii kubwa ndo hii. Alafu hii ingine ndo hii, hii hapa ndo hiyo. Na ndo hii. Hivyo ndivyo unafaa kufikiria. Na sasa kwa hii kuna a cha, a cha, a da. Alafu a da. Haya, alafu sasa hapa pia kuna hii ya tatu. Hii ni a cha, a cha, a da. Hii ni pia ni hii manjano. Hii ya mwisho a da, a ba ni hii. Kwa hivyo, hivyo ndivyo unafaa kuziona zikilingana. Zinalingana na unafaa kuonyesha Kuonyesha kwamba zinalingana. Ili na kwa maswali mengi utaulizwa uandike ile upande inalingana, au unaweza ambiwa tafuta kipimo cha hiyo upande. Tafanya maswali ya vipimo, lakini kwanza acha tufanye swali nadhani moja. Tafanya maswali mbili za kuonyesha upande inayolingana, za kujibu. Tuseme jibu hizi maswali. Hapa tutaandika zile upande zinalingana. Hapa kuna E, F, kuna G, kuna H, kuna R, U, kuna S, kuna T. E, F, F, H, H, F, G. Hapa tunauliza, hapo kuna nini? Ra, Ta, Ra, U, Ra. Haya, hapa kuna swali. Haya, tunafaa kwanza kuangalia ni pembe tatu gani zinalinganishwa ili tuone ni upande gani zinalinganishwa, kama mnanielewa. Haya, hapa kuna E, F, E, F, alafu haya inaishia hapo. Kwa hivyo tunaangalia zile upande, hii upande ingine, F, H, F, G. Haya, F, H, F, H, alafu G. E, F, E, F ni hapa mpaka hapa. Ndio, inakaa hivi. F, E, alafu kuna H. Kuna E, F. Alafu, hapa jibu ni F, H. Kwa sababu nimelinganisha pembe tatu kwanza, alafu nikajibu. Haya, hapa kutakuwa na hapa ra, ta. Kwa hivyo hii yote ra, ta na ra, u. Ile kitu nitafanya ni kuna e. Ile kitu nitafanya ni nitaichora hivi, niweke ra, niweke sa, niweke u. Haya. Ni gani zinalingana? Ra, ta inalingana na ra, u. Kwa hivyo hiyo ndio jibu. Haya, sasa acha tusonge mbele. Kwa zile maswali sasa zinaweza kuja kwa mtihani sasa kabisa. Haya, hapa tunauliza pata thamani ya kigeugeu. Pata thamani ya kigeugeu. X 12, 18. Hapa ni 18 alafu x. Alafu hapa ni 12. 18, 12. Nitaandika 18 juu ya x iko sawa na 12 juu ya 18. Alafu nizidishe hii na hii upande, hii na hii na hii upande. Nipate 12 x iko na sana 3 2 4. Gawa na ningegawa na nini? Ningegawa na 6. Acha nifikirie, gawa na 2 kwanza. Itakuwa ni 6 gawa na 2 itakuwa 1 6 2. Gawa na 4 basi ingekuwa, tuseme gawa na 4 3. Gawa na 4 81. Kwa hivyo hapa kuna 3x gawa 81 gawa 3 gawa 3. Itakuwa x iko na sawa na 27. Kwa hivyo x ni 27. Zinalingana. Sijui kama zinalingana. Ndio, zitalingana. Haya. X ni 27. Hiyo ndio jibu. Sitaki kuchukua wakati muda mwingi nikijaribu kueleza, lakini hivyo ndivyo inafaa kufanywa. Unazidisha hii na hii, alafu unazidisha hii na hii. Unaziweka hivi, unagawa. Tunaweza gawa na kikokotozi ili tuhakikishe ya kwamba tumpate jibu sahihi, na najua ni jibu sahihi. Kwa hivyo x ni hii. Acha tusonge mbele kwa sababu tuko na maswali kadhaa na zingine ni nzuri sana, nataka mzione. Haya, hapa nimeichora vibaya, lakini inafaa kwenda hapo. Acha nichore tena. Haya, hapa kuna pembe tatu mraba, hapa kuna pembe tatu mraba. Hapa ni 2 kutoka hapa mpaka hapa. Kutoka hapa mpaka hapa ni 8. Hapa mpaka hapa x. Kitu kimoja kinafanyika. Tunaambiwa pata x. Kuna kigeugeu hapa ni x. Kwa hivyo hapa kuna nini? Kuna 8, alafu kuna x upande huu. Haya, kitu kingine. 8 toa 2 inakupa 6. Kwa hivyo kutoka hapa mpaka hapa urefu ni 6. Kwa hivyo tuone kama tufikirie ni kama tumepindua hii inaenda hapa, inaenda hapa. Hii sijaichora ati vizuri. Kuna upande mmoja inafaa kuwa refu kuliko ingine. Inafaa kukaa hivi. Ili ikae hivi. Ili hii iwe 2. Hapa sasa ndo nimeichora vizuri. Hapa kuna x. Hapo inakaa hivyo. Kutoka hapa mpaka hapa ni 8. Haya, 8 toa 2 6. Kutoka hapa mpaka hapa basi ni 6. Hapa mpaka hapa ilikuwa ni 2. Kwa hivyo sasa kuna 6 hapa na hapa kuna x. Hii itakaaje? Itakaa hivi. Kama zinalingana, tunajua zinalingana. Iwe 6x. Kwa hivyo tutaiandikaje? Tutaandika 8 juu ya x. Alafu tutasema iko na usawa na upande gani inalingana na hii x. Hii x ndio inalingana juu ya 6. Alafu kutoka hapo nazidisha hii na hii, tutapata x kwa kipeo cha pili iko na usawa na hii na hii. Hii. Alafu tunaweka kwa kipeo, weka zote kwa kipeo. Kipeuo, kwa kipeuo, si kwa kipeo, kipeuo. Haya, hapa ni x. Hapa ni haya. Haya. 2 zidisha 2 ni 4. 3 zidisha 3 9. 4 zidisha 4 16. 5 zidisha 5 e. 6 zidisha 6 7 zidisha 7. Haya, gani ni kubwa kabisa kwa hii ambayo iko na inaitwaje? Inaweza gawika virahisi na kipeuo cha pili ni 16. Kwa hivyo naandika 16 zidisha 4. Ni zidisha 4. Ni zidisha 3, sio zidisha 4. Unaandika hivyo. Haya, kwa hivyo x ni 4 3 kwa kipeuo cha pili. Umeona? Umeona kile ambacho nimefanya? Kwa sababu swali kama hizi ni muhimu. Hautatumia kikokotozi na itakuwa ni swali rahisi sana na watu wataambiwa wasuluhishe na itakaa ngumu, lakini ukitumia tu mantiki Kutumia mantiki itakuwa ni rahisi sana kusuluhisha. Acha nijaribu kuangalia kama kuna maswali zingine hapa. Kuna swali ingine moja ambayo nataka tufanye. Haya, hapa kuna hii swali 6 13. Hapa kuna x, kuna 13. Tunaambiwa pata x. X kigeugeu ni x. Hapa hii itakaaje? Tuchore hii vingine. Itakaa hivi. Hii itakuwa ndio x. Hapa itakuwa 6 13 hivyo. Alafu kwa hii ingine itakaa hivi. Itakuwa ni 6 13 alafu 13. Lazima unajua kwa watu wakisuluhisha, watu wengi wakisuluhisha huwa hawachori hivi. Ukikosa kuchora hivi utaona ni pembe tatu gani zinalingana. Kwa hivyo sasa hapa ile kitu nilikuwa nataka kuonyesha ni ile kitu nilikuwa nataka kuonyesha ni ile kitu nilikuwa nataka kuonyesha ni, acha tutumie rangi tofauti, ni zile pembe tatu zinazolingana. Hii hapa inalingana na hii. Inalingana na hiyo. Hiyo ndo kitu muhimu. Wacha sasa tuandike. Hapa itakuwa ni x juu ya 6 kipeo cha 13, kipeuo cha 13, si kipeo. Alafu 6 kipeuo cha 13 juu ya 13. Haya, hii zidisha hii kwanza. Itakuwa ni 13. Hapa ni 13x. Kuna usawa na 6 13 kwa kipeuo 6 6 kipeuo cha 13 zidisha 6 kipeuo cha 13 itakuwa ni 36 zidisha 13. Kwa sababu hii na hii tumezidisha, ni hii zidisha hii. Au nimekosea? Sidhani kama nimekosea. Hesabu yangu iko sawa. Haya, tunafaa sasa kuzidisha hizo mbili, 36 zidisha 13 itakuwa ni 4 4 6 8. Haya, gawa na 13, gawa na 13. Gawa na 13 itakuwa ni 36. Kwa hivyo x ni 36. Acha tufanye swali lingine, nadhani moja ambayo nilikuwa napenda, nilikuwa naona ni swali nzuri. Haya, kuna hii swali hapa ni 64. Kutoka hapa mpaka hapa ni x. Hapa mpaka hapa 48. Hapa hapo hivyo. Haya, hapa kitu cha kwanza ni kuandika zile upande zinafanana, zinalingana. Tunafaa kupata x. Haya, hapa nitachora ikiwaje sasa. Hii itachora ikiwa hivi, itakuwa ni 64 48 hivyo. X ni kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hivyo ile kitu tunaweza fanya ni tuseme kutoka hapa mpaka hapa ni x toa 64. Kumbuka Kwa ile swali ingine, kutoka hapa mpaka hapa ilikuwa 8, hapa mpaka hapa, nadhani hapa mpaka hapa 2, tuliandika 8 toa 2. Kwa hivyo x toa 64. Kwa hivyo pia hii itakaa hivi, alafu 48 x toa 64. Kwa hivyo x toa 64 juu ya 48 kuna sawa na 48 juu ya 64. Haya. Sasa hapa nitatumia kikokotozi. Nitaandika 48 zidisha 48. Kwa hivyo hii itakuwa ni 2304, alafu 64 x toa hii zidisha hii. Hii nimeandika hivi. Nimepeleka upande huu, nikazidisha hii na hii kwanza. Kwa hivyo zidisha 64 na 64. 4096. Kwa hivyo hizi ukiziongeza zikiwa pamoja itakuwa ni nini? Itakuwa ni 64x kuna usawa na 6400. Kwa sababu hii nimepeleka upande huu nikaiongeza. Gawa na 64, gawa na 64, x itakuwa ni 100. Kwa hivyo kutoka hapa mpaka hapa ni 100. Lakini hapa mpaka hapa inamaanisha ni 36. 100 toa 64. Tumepata kigeugeu. Na hizi maswali zitatokea kwa wingi sana, lakini tumechukua muda mwingi, wakati mwingi. Asanteni, wacheni leseni ishe hapa.